Za kale, simba mkubwa aliishi msituni. Siku moja, simba alimkamata panya mdogo.
Don't be afraid to try. You know that you can fly. Dream big, dream big. Don't be afraid to try.
Quiero amarte de una forma diferente, de otro modo.
This man is my father.
There were other ways to take Max out of our plans. If you had informed me of what you wanted to do, I would never have approved that you blamed your brother for a man's murder.
Hello, Ceci. Good afternoon.
Yvonne, what are you doing here?
Juliana, don't tell me you two are accomplices.
Because we are. Amaya is not what she has been pretending to be. She is the victim in all this mess.
Mr. Maximiliano Montesinos will be charged and detained. He will be sent to the penitentiary, where he will await his trial and be sentenced by a judge.
Quiero amarte de una forma diferente, de otro modo, nunca igual al de otra gente.
Hayawi hayawi huwa mbiu ya mgambo imelia, na kwa kawaida ikilia kuna jambo.
Mgambo uliopo hapa ni rumba, rumba kavacha, odemba na sukus.
Tutakupromoshea midundo motomoto ya Afrika, iwe kutoka kaskazini, kusini, magharibi na hata mashariki.
Rumba is here in your living room.
Na popote ulipo.
This is Bridge over Congo.
Nzambe ya sambela kati, akosambela nani?
Right here on KBC Channel 1. Where?
In the beginning there was the Word, and it was all. Then there was the light, and the world was revealed. With his gifts, war, love, power, death, faith. First chapter of the first book of World will be open again. Newly remastered in HD. Genesis.
Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, zimetimia saa 6:05 adhuhuri ya siku ya Alhamis, mwezi wa 8 mwaka 2021. Wakati wangu mimi nawe kukutana kukupasha kulikoni kwenye taarifa zetu za Kurunzi Mashinani. Mimi nafahamika kama Gladys Mungai, naye Byron Abuli atakuwa ananisaidia kukupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Moja kwa moja mtazamaji, zaidi ya wahudumu wa afya 400 wa sekta ya uchukuzi, zaidi ya wahudumu 400 wa sekta ya uchukuzi wa umma katika kaunti ya Machakos wamepokea chanjo kwenye mpango ulioandaliwa na Wizara ya Afya. Hii inafuatia kutegezwa ama kutengwa kwa masharti ya kuzuia msambao wa COVID-19 katika sekta ya uchukuzi wa matatu kote nchini. Hii ni baada ya magari ya umma kuruhusiwa kujaza abiria, ingawa nchi hii inashuhudia wimbi la 4 la ugonjwa wa COVID-19.
Tala, kaunti ya Machakos, idadi kubwa ya madereva walijitokeza kupokea chanjo. Madereva walioongea baada ya kupokea chanjo walisema walijitokeza ili wawe salama dhidi ya janga hilo, kwani kazi yao inahusu kutangamana na watu wengi.
Na nimefika hapa siku ya leo nikapata kuna chanjo hii ya corona, na kwa sababu sisi tunatembea na watu wengi, kulingana na venye tunatembea hatujui watu wametoka sehemu gani, sehemu mbalimbali. Nikasema hata mimi navaa nidungwe sindano.
Shughuli hii inatarajiwa kupunguza kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 wakati huu wa wimbi la nne la maambukizi na pia kuwahimiza raia kupokea chanjo.
Hapa tuko na madereva zaidi ya 400. Sasa wote wale leo watu wamepata huduma ni kama 400 na kitu. Sasa tunaomba wale wengine bado hawajapata huduma wakuje wapate hiyo huduma.
Tukisalia mtazamaji katika taarifa zinazofungamana na COVID-19 ni kwamba kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Jim Njoka ameahirisha utoaji wa vibati kwa kuandaa mikutano yote ya hadhara katika kaunti hiyo. Hatua hiyo mtazamaji imetokana na ongezeko la msambao wa ugonjwa COVID-19 katika eneo la Kirinyaga. Akitaarifu wanahabari mjini Kerugoya, Njoka aliwataka wananchi wazingatie kanuni zilizotolewa na Wizara ya Afya ili kudhibiti msambao wa COVID-19. Aidha, Njoka alionya viongozi wa kisiasa dhidi ya kuandaa mikutano bandia, akisema watachukuliwa hatua kali.
Mind the politicians who have started convening illegal meetings, which is against the MOH guidelines and protocols. As I talk to you, you are aware that all political gatherings remain banned. And therefore, I want to take this opportunity and sound a strong warning to all political leaders, irrespective of their status or station in society.
Kwingineko katika kaunti ya Busia ni kwamba serikali ya kaunti hiyo inashirikiana na mradi wa kilimo kisichotegemea mvua kujenga vidimbwi 70 vya kufugia samaki kwa gharama ya shilingi milioni 40 kwa minajili ya kukuza uchumi. Hii ni kupitia ubunifu wa ajira mbalimbali na kuimarisha muundo msingi katika maeneo hayo.
Mradi huo utatekelezwa katika eneo la Mulomi ambapo kila kidimbwi kinatarajiwa kuzalisha kilo 350 za samaki na hivyo kusaidia kuondosha ufukara katika eneo hilo. Timothy Odende anasema ujio wa mfumo wa ugatuzi umetoa fursa ya kuimarisha ufugaji samaki ambao uliathiri uhaba wa samaki wadogo wa kufuga na ukosefu wa soko thabiti.
Wakati devolution ilikuja, I want to kusema shukran sana kwa sababu kile ambacho tulikuwa hatuna ni aquaculture enabling infrastructure. Aquaculture enabling infrastructure that included a hatchery, a market and a feed. So wakati county ilikuja, tulipeana proposal yetu ikawa approved na hizo zimetengenezwa.
Odende alisema kuwa serikali ya kaunti ya Busia inanuia kujipatia pato la shilingi bilioni 1.
Tulikuwa tumeangalia kuproduce 3,400 metric tons in total with a market value of a billion shillings by year 2022, na tunaona ya kwamba zile infrastructure tumeweka kwa areas mbalimbali, we will attain that capacity.
Kutokana na biashara ya samaki kufikia mwaka ujao.
Na magari ya uchukuzi wa umma yaliegeshwa katika eneo la Tala, kaunti ya Machakos. Hii ni kufuatia mzozo kuhusu nauli baina ya vyama vya matatu. Vyama hivyo vya KAM na Makata vinashutumu chama pinzani cha Naikana kwa kutoza nauli ya shilingi 100 kusafiri katika kati ya Tala na kaunti ya Nairobi badala ya zaidi ya shilingi 250 zinazotengwa zinazotozwa na vyama vingine vya matatu.
Tatu vinavyozozana kuhusu nauli. Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wamefurahia nauli mpya zinazotozwa.
Hizi gari zimekuja hapa zinatubeba na bei nafuu. Tunabebwa na 100 kutoka hapa kwenda Nairobi. Zingine pale tunabebwa na 400.
Wakazi hao wanafurahia kuwa ujio wa chama cha matatu cha Naikana utakomesha ukiritimba ulioendelezwa na vyama vingine, huku maafisa wa chama cha Naikana wakitetea nauli zao mpya.
Tala, there's something called monopoly imekuwa ikiendelea hapa. The same SACCOs ndio wanataka kubeba, hawataki any other sacco ingie hapa Hapa county, yani hapa Matungulu sub county, na the more the SACCOs, the more the work. So tunaomba turuhusiwe tufanye kazi kama vijana. Juu ni kazi tunataka.
Hata hivyo, chama cha KAM kinadai kuwa pinzani kimeshawishi maafisa wa polisi ili kuruhusiwa kuegesha kwenye kituo cha petroli, jambo ambalo ni kinyume cha kanuni za serikali ya kaunti ya Machakos.
County government ya Machakos ilikataa magari kubebana kwa petrol station zote, na tukaambiwa hatuna uwezo wa kwenda kusimamisha magari. Jana na leo magari imepewa nafasi kubebana petrol station ikiwa imesimamiwa na ofisa kutoka Tala Post. Wamemwako hapo ni kama sisi ni waizi.
Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Yusuf Hilou.
Mtazamaji, nchi hii inapozidi kunakili idadi ya watu ambao wanapambana na msongo wa mawazo ikizidi kuongezeka, ni kwamba kaunti ya Kiambu inanuia kubuni vituo vya kutoa ushauri nasaha na urekebishaji wa tabia katika kaunti zote ndogo. Hii ni katika juhudi za kushughulikia matatizo ya kiakili katika kaunti hiyo. Naibu gavana wa kaunti hiyo Joyce Ngugi amesema vituo hivyo vitakuwa na wataalam wa kushauri wale walio na matatizo ya kiakili, huku akionya kuhusu kukithiri kwa visa vya kujitoa uhai katika kaunti hiyo.
Akiongea alipokutana na wataalamu wa tiba za magonjwa ya kiakili mjini Thika, naibu gavana wa Kiambu Joyce Ngugi alisema serikali ya kaunti hiyo itashirikiana na wataalam kutoa huduma za ushauri katika taasisi za elimu kuhusu matatizo ya kiakili.
Once we roll out on this program, going to assist, we'll handle each and every department, starting with our institutions, to visit our institution and to speak to our young people, to empower them and to enlighten them on how to handle different cases, different levels of stress.
Ngugi alisema idadi ya watu walio na matatizo ya kiakili imeongezeka katika kaunti hiyo kutokana na visa vya kujitoa uhai, dhuluma za nyumbani na uraibu wa mihadarati.
Many people have lost their jobs, and once they lose their jobs, back there at home, they also argue within the families. They have a lot of drinking because of the idleness now that they are not going to work. And this automatically has raised the level of mental illness, a lot of depression actually.
Susan Gitau ambaye ni mtaalamu wa saikolojia mjini Thika amehimiza serikali ya kaunti ya Kiambu kuwapa walimu ushauri kuhusu matatizo ya kiakili pamoja na kuhakikisha wataalamu wa kisaikolojia wanapelekwa shuleni kuwashauri wanafunzi. Takwimu kutoka idara ya upelelezi wa jinai zinadokeza kuwa kaunti ya Kiambu iliongoza katika visa vya kujitoa uhai kati ya mwezi Machi na Juni mwaka huu, ambapo ilinakili visa 109 kati ya visa 483 vilivyoripotiwa kote nchini.
Right now we are having rising cases of mental health illness in schools. Talk of the teachers, talk of the support staff, talk of the students, because it's not just about educating that student. You need to know who are you educating. Just like we are saying, development, when you have road constructions, we have building coming up, institutions coming up, very good learning institutions, and we don't have learners who are mentally healthy, then it's all good for nothing.
We are planning also to start in sensitizing people that if you identify somebody, or maybe even online it's your friend, you've seen such an odd remark, you can refer them to somebody and we'll reach out to see that everything is okay.
Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.
Mtazamaji, ili kukupa ufahamu waliotokea hapo awali katika miaka ya hapo awali, yafuatayo ni makala ya maktaba yetu. Tazama.
I know, for instance, that in a certain other aspects where you are right and where we agree with you, certain hotels in this town, in Mombasa, in other places of Kenya, have gone out of their way to cash in on the tourist boom by raising prices of spirits and of soda and everything else, in the hope that because the tourist has landed in Kenya and he has to have a whiskey. After all, if he's a whiskey drinker, he's going to drink whiskey. And therefore, he is forced to pay a price higher than he would pay anywhere else. Now, I say they are cashing in on tourism, and make no mistake about it, they're trying to cash in on tourism. If they were dependent on we locals, they wouldn't behave the way they are behaving. Because I can come and buy my bottle of whiskey from you, I don't have to pay 6 shillings for one tot of whiskey. I'll keep my own whiskey. In fact, I know one friend of mine who goes with his own whiskey into the bar.
Mtazamaji, kufikia hapo unatia kikomo taarifa zetu za Kurunzi Mashinani Alhamisi ya leo. Asante sana kwa utazamaji wako. Tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu inshallah. Mimi naitwa Gladys Mungai na Bairo Nabuli amekuwa amenisaidia kukupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Usiondoke, manake nakuacha na mwenzangu Nancy Okware akupashe mengi kwenye sehemu ya tamrini.